Awamu ya saa 1 jioni ino ikiwa kwamba ni Jumamosi ya tarehe 29 Januari mwaka huu 2022. Baadhi ya wenyeji wa wodi ya Bukhayo, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wameelekeza lawama zao kwa serikali ya kaunti ya Busia kwa kukosa kukamilisha kwa wakati miradi ya maendeleo, jambo ambalo wametaja kwamba linasitisha uwajibikaji na utendakazi wao. Kwa kina cha taarifa, mwanahabari wetu Robert Malala anaisoma.
Wakiongozwa na mwakilishi wa wodi hiyo Laban Mukhwana na Meshak Wanzala, wameelezea kusikitika kwa miradi nyingi ambayo ilianzishwa miaka kadhaa zilizopita katika eneo bunge la Nambale na kaunti ya Busia kwa jumla zimekwama na kuzidi kuhesabika katika kila mwaka kifedha na kukosesha wananchi huduma.
Ukitembea kila pahali katika hii kaunti yetu ya Busia, utapata ya kwamba kuna miradi ambayo serikali ilianzisha kila mahali katika hii kaunti, na ukiangalia wananchi hawajapata manufaa ya hizo miradi kwa sababu hazitumiki. Ukiona miradi mingi bado hazijakamilika. Hizo pesa zenye zimeenda kwa hizo miradi, wananchi wengi wanaona ya kwamba ni waste kubwa sana. Kwa mfano, katika hii ward yangu ya Bukhayo East, kuna huo mradi wa Mungati, soko ya Mungati. Contractor alipewa contract sasa mwaka wa 2020. Mpaka saa hii akakuja akachimba tu foundation na akaacha hivyo. Na ule mradi wa Hayo maternity wing, lakini kutoka 2017 mpaka saa hizi mradi haujaisha.
Aidha, mwakilishi huyo amelalamikia hali ya serikali ya kaunti ya Busia kushindwa kulipia mafuta ya matrakta ambazo baadhi ya wawakilishi walinunua ili kulimia wakulima, mbali na magari za kusaidia wenyeji mashinani.
Baada ya kuallocate pesa kununua tractor, waliweza pia kuhakikisha ya kwamba hiyo tractor imekuja, na tumekaa na hiyo tractor kutoka mwezi wa 8 mwaka jana mpaka saa hizi. Lakini ukiangalia pande ya kufacilitate hiyo tractor kurun, lakini kufikia saa hizi ukienda kwa suppliers wanasema ya kwamba katika mkataba ambao wako nao na county ni kwamba ni lazima wakaweze kulipwa.
Kwa sasa wanatoa wito kwa gavana wa kaunti hiyo Sospeter Ojaamong kushinikiza idara ya fedha katika serikali hiyo ili kumalizia miradi hizo kabla ya kipindi chake cha uongozi kama gavana kukamilika.
Omba ya kwamba department zikaweze kufuatilia zile miradi zote ambazo wameanzisha ili zikaweze kukamilishwa kwa huu muda wenye umebaki, sababu hizo miradi zote zenye zimekwama ukienda kwa budget ziko pale, utapata wameandika ongoing.
Gavana ningependa kumuomba kwamba alikuwa na manifesto nzuri. Hata CIDP wakati alikuwa wanatoa, tukiangalia tuliona kulikuwa na miradi mingi. So tungependa tu kumuomba kwamba aweke himizo miradi ambayo ilianzishwa ikamilishwe kwa departments tofauti tofauti.
Wakati huo huo, afisi ya mwakilishi wa wodi hiyo imetoa ufadhili wa pesa kwa makundi ya kina mama na vijana, mbegu ya mahindi na mboga yenye thamani ya shilingi milioni 3.4 ili kusaidia wenyeji kukabiliana na njaa.
Kila mwanachama wa hii kikundi ataweza kupata paketi moja moja, si ndio? Anapata at least mahindi. Wale ambao bado wanataka kupanda mboga, hizi ziko packed in 1 kg. Mnaweza shikana hata watano, watatu, na mnaenda mnachoteana kidogo kidogo, si ndio?
Hii si mara ya kwanza tumeweza kuletewa hii mbegu na tunapanda, na hata kwa saa hizi ukiangalia hii eneo yetu ya Sikinga njaa si mingi sana.
Tumevuna mahindi kwa sababu ya mbegu na mbolea aliyotuletea, na tukapanda tukavuna vizuri.
Hakika mboga siku hizi sumbuliwe kununua mboga, mama anayo, hawezi kukuuliza nunua mboga. Hizo pesa za mboga zinakwenda katika school fees.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru Robert kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, viongozi ya kina mama